Master J anamchukia Diamond Platnumz? Hapana. Diamond Platnumz amchukia Master J? Yes, kwa sababu ya mashabiki. Je, Master J anamchukia Alikiba? Hapana. Alikiba anamchukia Master J? Yes, kwa sababu ya tafsiri yake mbaya ya juu ya kile ambacho Master J alikizungumza, ama kwa tafsiri yake tofauti ya kile Master J ambacho alikizungumza. Lakini nije kwenye uhalisia. Master J hajawahi kumchukia Diamond Platnumz, Master J hajawahi kumchukia Alikiba. And amekuwa akiclarify juu ya hicho kitu. Sasa mimi nataka nimtetee kwa sababu watu wengi hawaunganishi doti ama hawafuatilii vitu. Haya mambo yote yametokea wapi? Yametokea pale ambapo Master J aliulizwa swali juu ya masuala ya live performance, siku ambayo performance ilifanyika Zanzibar kwenye tuzo za Trace. Kwa sababu ilionekana wabongo tumevurunda, ndipo ambapo hii scenario yote ya kusema mara sijui Master J anamchukia Diamond, mara anamchukia mara Alikiba, sijui nini imetokea hapo. Alipokuwa amekosoa kwamba sisi tunashindwa kuimba live, akamsifia BN. Na bahati mbaya labda jinsi alivyowasilisha juu ya Alikiba kwamba kuna wengine sio anaimbia pwani na nini. Kuimbia pwani kwamba kwanza is not the problem. Yaani watu ni vile ambavyo kwa sababu imekuwa ni saikolojia ambayo imetengenezwa na watu waliotengeneza hiyo saikolojia ni wana hip hop. Kwa sababu wana hip hop walikuwa wanatumia neno la kusema wanaimbia pwani au wabana pua, watu ambao wanaimba mziki tofauti na hip hop. Yaani watu ambao hawarap, hawafanyi hip hop, wanaimba mziki kama kuimba kawaida, either wanaimba R&B, either wanaimba zuku, either wanaimba mduara au wanaimba mziki mwingine wowote tofauti na hip hop. Wana hip hop wa bongo wanatumia neno la kwamba wabana pua, na ndo kitu ambacho kilitengeneza kitu kinaitwa ukionekana wanasema kwamba unabana pua maana yake haujui kuimba. Lakini pua ni kiungo muhimu pia wakati wewe wa kuimba, kwa sababu kama ungekuwa hupumui ungeweza kuimba vipi? Ni kiungo muhimu kama ambavyo koo lipo, kama ambavyo tumbo ipo, kama ambavyo kichwa kipo na mdomo vile vile. Sasa hiyo ilitokea huko. The point ni kwamba siku zote Master J amekuwa ni mtu wa black and white. Nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Nimesema kwamba Master J hamchukii Diamond Platnumz. Master J siku zote amekuwa akitofautisha kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Na with facts ni kwamba Master J siku zote amekuwa akimkubali kwamba Alikiba ndo ana uwezo wa kuimba. Diamond uwezo wake hauwezi kufanana na Alikiba kuimba, lakini amekuwa akimsifia kwamba Diamond is the best kwenye biashara. Na inajidhihirisha hilo. Nani hajui kwamba Diamond Platnumz ni best, kwamba ni mwimbaji ambaye hawezi kufanana uwezo wake na Alikiba, lakini ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya biashara ya muziki. Vielelezo vipo. Si mnamuona huyu Diamond anamiliki lebo. Lebo wasanii wanatoka mpaka analipwa bilioni ngapi, bilioni ngapi. Si biashara hiyo? Diamond si tunamuona anamiliki redio, Diamond si tunamuona anamiliki TV. Si tunamuona Kwa biashara Diamond kiukweli biashara ya muziki anaiweza, lakini vile vile sio hivyo tu kumiliki redio, kumiliki lebo, kumiliki TV, lakini tunaona shows anazofanya Diamond jinsi ambavyo analipwa mahela mengi ambayo Alikiba hajawahi kulipwa, lakini Alikiba si anaimba vizuri. Sasa kwa nini kwenye eneo hilo hawataki kumpongeza kwamba Master J ni kweli ni mtu ambaye anajua kuanalyze vitu ama anajua kuongea fact ama kuonyesha vitu fact? Lakini wao akielezea tu kwamba Diamond hayuko better kwenye kuimba ama Diamond hawezi kumfikia kukaa kwa muda mrefu kwenye industry kama ambavyo Alikiba amefanya, watu wanaona kama anamchukia Diamond. Lakini akija kwenye ukweli ya kwamba Alikiba hajui kufanya biashara ama Alikiba afanya nini, watu wanaona, they take it very personal. Master J amchukia Alikiba wala amchukii Diamond. Mashabiki ndio mnamchukia Master.